Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nataka niwasomee historia moja na najua mnaijua, tunataka tufanye kujikumbusha tena, na ni katika Yohana kifungu ni cha 3, tusome pamoja. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu mtu tunayemzungumzia ni nani? Ni mkuu wa Wayahudi. Kwa hivyo ni Mfarisayo na anaelewa sana amri za Musa. Na huyu mtu maana alikuwa ameanza kufuata polepole mambo ya Yesu. Wacha tumwangalie alifanyaje verse 2. Huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua kwamba wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu, na kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, hakika hakika nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nataka kuzungumzia kuzaliwa mara ya pili. Huyu mtu alikuwa anajua amri, alikuwa anajua kufunga, alikuwa ni Myahudi, alikuwa anajua amri za Musa, na alikuwa anajua kuchallenge mtu yoyote angekuja na doctrine yoyote ama mafundisho mengine ama mawaidha, alikuwa ni waweze kumchallenge, waweze kuona kama yuko kinyume na amri zile zilizotolewa na Musa, amri 10. Kwa hivyo tukamwona huyu mtu ambaye ni Nikodemo, mkuu wa Wayahudi, hakuwa tu ni mtu yoyote, alikuwa ni mtu mkuu. Akija akimjia Yesu, verse 2. Huyu alimjia Yesu usiku. Maana alikuwa amesikia ile doctrine Yesu amekuja nayo. Ni kama vile unakwendanga mahali kwa crusade, unasikia pastor amegonga injili, unasema mimi naendanga ABC African Brotherhood, kama kule nilikuwa ninaenda. Na sisemi watu wa ABC hawamjui Mungu, wako pale wanamjua Mungu, lakini bado sikuwa nimefunguliwa macho, nilikuwa bado na scales. Nikasikia injili imegongwa mahali, nikasema ni wakati wangu wa kufunguka na kuweza kumpokea Yesu ya ukweli bila kwenda kufuata fuata tu kundi la watu. Akaja huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, Rabi ni mwalimu, twajua kwamba wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Kitu cha kwanza amekiri ya kwamba yale mambo Yesu anayafanya ni makubwa. Unapokuja kwa Mungu lazima muamini ya kwamba upo, kwa kuona miti, kwa kuona wanyama, simba, nini, chui, kuona mwanadamu aliyeumbwa na kuona vile vyote vilivyoumbwa viko juu wala na chini. Kwanza ya kwamba usadiki ya kwamba Mungu yupo na yeye hufanya makuu kama hivyo. Halisadiki ya kwamba Yesu ndiye mkuu na yale mambo anayoyaona na ya kuyasikia Yesu ameyafanya, hakika hawezi fanya kazi hizo bila Mungu. Akasadiki. Verse 3 nasema hivi, Yesu akamjibu akamwambia, hakika hakika nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Akamwambia Yesu, umesema hivi na vile, maana anamjua Yesu, anajua kila kitu. Anamwambia usipozaliwa mara ya pili huwezi ukauona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kama uko pale na umekuwa ukimfuata Yesu tu blindly ama kigizagiza na hujaimpokea Yesu katika moyo wako, ni wakati wa kumpokea Yesu katika moyo wako uweze kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili si kurudi katika utumbo wa mama yako, ni kumkiri Yesu, confession, kusema Yesu njoo kwa moyo wangu, ni kukiri, uniokoe, ufute jina langu katika kitabu cha mauti, uliandika katika kitabu cha uzima. Kutoka leo mimi ni mtoto wako. Nataka uniongoze kwa uongozo wa Roho wako na unijaze nguvu zako niweze kukifanya kile ulichoniumbia nikifanya. Ana uwezo wa kufanya hivyo ukimwamini. Verse 4. Nikodemo akamwambia, awezaye mtu kuzaliwa akiwa mzee? Nikodemo tayari aliposikia kuzaliwa mara ya pili alishangaa, akauliza maswali. Na anatuulizia sisi na wewe na mtu yoyote pale ulimwenguni, Tanzania, Kenya, Uganda. Akauliza akasema, Nikodemo akamwambia, awezaye mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezi kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili na kuzaliwa, sivyo? Sasa hizo ni swali. Ameshangaa na ameulizwa swali. Na anauliza nani? Yesu Mwokozi ajuaye mambo yote. Yesu anamjibu hapa akisema verse 5. Yesu akamjibu akamwambia, hakika hakika nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Maji na kwa Roho ni nini? Ni ile wakati umebatizwa katika maji mengi kama saini ya kifo cha Kristo, ufufuo na Kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hii inakuanga ni sign. Hata Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa. Wana wa Israeli katika maji ya Red Sea, hiyo ilikuwa ni ubatizo. That's how plain for it is. It is plain. Walibatizwa wakapita katikati kuonyesha kwamba only God amengewavukisha hapo. Nasi tunapowekwa katika yale maji tunaonyesha ile ishara ya kwamba tumekufa na Yesu, tukafufuka naye na tunakaa juu na yeye. Kwa hivyo usipozaliwa katika roho, naye roho ni nani? Yesu Kristo akawaambia ya kwamba hamwezi pokezwa nguvu kutoka juu mpaka mngojee nguvu kutoka juu. Nikienda kwa Baba nitawatumia msaidizi. Na wakangoja mitume, wakangoja mahali panaitwa upper room ama chumba cha juu mpaka siku ya Pentekosti ilipokuja. Hata watu waliokuwa karibu walisikia wakiongea na lugha zingine. Hiyo ndio inaitangwa roho. Na roho tunamtumiwa na Yesu wakati tumemkiri Yesu katika maisha yetu. Tunapompokea Yesu ya kweli, anatutumia roho wake ili atupatie ushujaa na kitu kinaitangwa boldness ama ushujaa huo, ili tukawe mashahidi wa kazi yake na tuwe na moto wa kucounter attack mambo ya kishetani. Maana shetani anatutumia dirty things na vitu vingi, lakini wakati tumejawa na tumefunikwa na nguvu zake, tunakiri ya kwamba hana nguvu na tunamshinda, maana Kristo ndiye anatushindia. Watu wa Mungu. Kwa hivyo hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Hawezi kuingia maana kama hujakuja ukabatizwa, ukajawa na roho na ukamkiri Yesu, uwezi ukaingia katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 6 unasema hivi, kilichozaliwa kwa nyama ni nyama na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ndiposa juzi nikahubiri nikasema ya kwamba lazima tutembee katika roho na kweli. Na Yesu, neno la Mungu nasema ya kwamba wanaomtafuta Yesu katika roho na kweli, hao ndio wana wa Mungu. Si katika mwili. Ukisema ho uko katika mwili sana ukipigana. Kama vile Sauli mwanzoni kabla ampokee Yesu alikuwa hata anaua watu. James akauliwa, Stephen akauliwa. Alikuwa na ile fire. Kumbe ilikuwa ni fire ya ukweli. Ilikuwa ni fire ambayo sasa si ile ya Mungu. Kwa hivyo unaweza kuwa unatamani kumtumikia Mungu lakini bado hujamjua Mungu huyu. Lazima utoke katika huo ujinga wa kitambo uje katika ujinga, utoke katika ujinga ule wa kumwabudu Mungu na katika nyama, uje katika kumwabudu katika roho. Na roho ndiye atakuwezesha kuweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na maana Mungu ni roho, lazima umwabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo verse 7 inasema hivi, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia ni lazima kwa nyinyi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui anakotoka wala anakokwenda. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu ambaye amezaliwa kwa roho. Kwa hivyo ukiwa uko ndani ya roho, the Holy Spirit will move you. Hautakuwa moved by the body, atuanza kufikiria hivi ama uanze kufikiria hivi. Roho atakumove. Ataongea nawe katika ndoto, ataongea nawe katika scripture. Unasikia neno la Mungu mahali inasema hivi, utasikia uko umesikia, umevutwa pale, utaanza kutembea katika roho, utatembea katika mwili tena. Hata mtu atakukosea utamwangalia tu hivi. Maana lazima tupepetwe kama ngano, lakini mwisho sisi ni washindi. Okay? Na verse 9 inasema hivi, Nikodemo akamjibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akamjibu akamwambia, je, wewe ni mwalimu wa Israeli na mambo haya hauyafahamu? Verse 11, hakika hakika nakwambia kwamba lile tulijualo tunalilena na lile tulionalo tunalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamkubali. Ikiwa nawaambia mambo haya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi nikiwaambieni mambo ya mbinguni? Yesu yuko hapo amekaunda mtu ambaye ni mwalimu wa neno, anajua, ana hekima za ni mkuu wa Wayahudi, anaelewa na anasema kama haya